Mapenzi ya Mungu tutayajua kwa kuangalia njia tunazozitumia katika kupata mafanikio, njia tunazozitumia, mikakati tunayoitumia kupata mafanikio, strategic ways which we are using for our achievements. Jana tuliongea, unaweza ukawa mahali ambako Mungu hajataka uwepo. Yawezekana hata njia unayotumia sio njia ambayo Mungu anataka uitumie. Namna unavyoongea, je, hiyo biashara unayoifanya ndiyo Mungu amekusudia uifanye hiyo biashara? Yaani kama hujui njia, nakwambia utachoka. Kila biashara utafanya inaanguka. Hujui njia, hujui ni kitu gani Mungu amekupangia kwenye maisha. Ndiyo maana kila siku wachumba wanakuacha kwa sababu namna ya kuongea nao hujui. Kijana anakuja, wewe unaanza kuangalia urefu wake. Nani amekuambia Mungu anataka uolewe na mrefu? Kazi yao wapumbavu itawachosha. Kwa nini? Hawajui njia. Kuna wale Mungu anataka akimaliza form 4, kama anataka kuwa daktari aende kwenye kitu kinaitwa clinical medicine. Akimaliza clinical medicine aende awe daktari. Kuna wale Mungu anataka akimaliza form 4 aende form 5 na form 6 ndipo awe daktari. Kuna wale wengine Mungu anataka ya kwamba ili wewe ufike chuo lazima upitie hapa, ndipo upite hapa, ndipo upite hapa. Sasa kama hujui njia, utakuwa ni unafanya kazi ya kukuchosha. Ukiijua njia, utayatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Wewe unadhani Mungu amekupangia nini kwenye maisha yako? Nataka nikwambie, ukishaijua njia hautateseka. Yesu alijua jukumu la kuja duniani ni lipi. Mariamu alijua amembeba nani tumboni. Ndio maana Yusufu alikuwa tayari kumkimbia Mariamu, lakini Mariamu hakuwa tayari kutoa mimba. Yusufu alikuwa tayari kumkimbia Mariamu, lakini Mariamu hakuwa tayari kuitoa mimba, kwa sababu alijua ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Naomba nikwambie, ukijua Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako, hautateseka na chochote unachopitia kwenye maisha. Na watu wengi leo tunafanya biashara pasipo kumuuliza Mungu. Tunafanya kazi pasipo kumuuliza Mungu. Wewe ukiona tu kazi kwenye gazeti unaomba, unasema ina mshahara mkubwa. Unaweza ukawa na kazi yenye mshahara mkubwa lakini hauna maendeleo. Ndio, wewe ukiona tu kazi kwenye gazeti umeomba. Unaweza ukapata kazi ikawa kazi kumaliza kazi. Omba Mungu akupe kilicho cha kwako. Kuna mtu ananielewa? Omba Mungu akuonyeshe njia ya kwamba ni njia ipi ambayo wewe inakufaa. Wazazi, msiwalazimishe watoto kusoma kitu ambacho unakitaka wewe. Mwambie Mungu, nionyeshe njia ya mtoto wangu atakayoiendea. Unaweza ukadhani ya kwamba labda nikifanya biashara hii ndio itaniokoa, kumbe hiyo biashara ndio itakuletea mateso. Unaweza ukadhani labda mchumba huyu ndiye atakayenioa, kumbe ndiye atakayekuacha na maumivu makali moyoni mwako. Unaweza ukadhani labda hiki kiwanja nikinunua, hili shamba nikinunua limekaa sehemu nzuri, hilo shamba likaja kukutesa mpaka ukajuta. Jambo lingine katika kuyajua mapenzi ya Mungu, kupata watu sahihi, kupata watu sahihi watakao kusaidia, kupata watu sahihi watakao kusaidia kupata baraka za maisha yako. Watu wa kufanya nao kazi wanaweza kukusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Unapotaka kuanzisha kampuni, unapoomba eneo, unapoomba njia, omba na watu. Unapotaka kuanzisha biashara, mwambie Mungu, nionyeshe eneo biashara yangu itakapokaa, nipe njia ya kufanya biashara, alafu nipe na watu, nipe na watu, nipe na watu, nipe watu. Mungu anasema hivi, ukimpa yeye nafasi ya kwanza ataleta watu kwa ajili yako. Ukimpa yeye nafasi ya kwanza ataleta watu kwa ajili yako. Tatizo la Wakristo wengi, hatujajua kuwa waaminifu kwa Mungu wetu. Hatujajua kuwa waaminifu. Hatupaswi kuishi maisha tunayoishi. Hatupaswi kuteseka tunavyoteseka. Mungu alipokuleta duniani hakukuleta ili ukae, amekuleta ili uzae matunda. Amekuleta ili umtumikie.
Maisha yana maana mbili. Jambo la kwanza, kumtumikia Mungu. Jambo la pili, kutenda mema kwa watu. Yaani unaishi ili umtumikie Mungu, unaishi uwe baraka kwa watu wengine. Hayo ndiyo maisha. Na ukimaliza kumtumikia sawasawa na muda aliyokuwekea, utalala. Naomba nikwambie leo, Mungu kwanza. Mungu kwanza. Kuwa mwaminifu. Jambo lingine la kuyajua mapenzi ya Mungu, jua kiwango na kipimo ambacho Mungu amekupangia. Jua kiwango na kipimo ambacho Mungu amekupangia. Yesu alipokuja duniani, alikuja kwa kondoo waliopotea. Alikuja kwa kondoo waliopotea. Hicho ndio kilikuwa kipimo chake cha utume. Hicho ndio kilikuwa kipimo chake cha utume. Hakuja kwa watu ambao hawajapotea, alikuja kwa kondoo waliopotea. Paulo alipoitwa, aliitwa kwa Gentiles, kwa watu wa mataifa. Ndio maana alipokuwa akijaribu kwenda Yerusalemu alikuwa anapata adhabu. Alipokuwa anajaribu kwenda Yerusalemu alikuwa anapata adhabu nyingi sana. Aliitwa kwa watu waliopotea. Lazima ujue mipaka yako, lazima ujue kipimo. Usiombe tu baba, baba, mwaka huu naomba mtaji wa milioni 300. Jamani, milioni 1 umeshaifanyia kazi? Na Biblia inatuambiaje? Kama hujawa mwaminifu kwa kitu kidogo, kweli utakuwa mwaminifu kwa kitu kikubwa? Hebu sikiliza, kabla haujaomba kitu kikubwa, angalia ulichonacho, una uaminifu kiasi gani. Kabla hujaomba kupandishwa cheo, angalia hicho cheo ulichonacho, wewe ni mwaminifu kiasi gani. Kabla hujaomba kupewa mwenzi wa maisha, kupata mme, kupata mke, je, katika usingo ulionao wewe ni mwaminifu kiasi gani? Angalia kipimo, jipime, jitazame, jitazame, jipime. Sio kila siku baba naomba biashara. Kabla haujaomba biashara kupanuka, angalia hiyo biashara ulionayo una uaminifu kiasi gani. Kabla haujaanza kuomba, jipime ya kwamba kwa kipimo hiki nilichopo Mungu anapata heshima kiasi gani. Kwa kipimo hiki nilicho nacho Mungu hakupi kitu kwa sababu una shida ya hicho kitu. Mungu anakupa kitu kwa sababu una uwezo na hicho kitu. Mungu hakupi kitu kwa sababu una shida ya hicho kitu. Mungu anakupa kitu kwa sababu una uwezo na hicho kitu. Hujaolewa, waume za watu ndio kila siku wako geto kwako. Hujaolewa, umeshazini na wanaume zaidi ya 6. Haujaoa, visichana vya kanisa vyote umevimaliza, na unasema Mungu nipe mke mwaminifu mcha Mungu. Je, katika hali uliopo, hicho kipimo cha wewe kabla hujaoa, Mungu anapata heshima kiasi gani? Mungu hakupi kwa sababu unataka. Mungu anakupa kwa sababu una uwezo. Mungu anakupa kwa sababu una uwezo. Mungu anakupa kwa kadri ya uwezo. Usiombe Mungu nibariki, omba Mungu nipe uwezo wa kumiliki baraka, ya kwamba nikizipata niwe tayari kuzitumia kwa utukufu wako. Nikizipata niwe tayari kuzitumia kwa utukufu wako. Naomba niwaambie watu wa Mungu, kuna mpaka tumewekewa wa mibaraka kwa sababu Mungu wetu hatujampa nafasi kubwa. Ninawaombea kwa jina la Yesu, chochote kinachopita mikononi mwetu, wa kwanza awe Mungu. Chochote kitakachopita kwenye mikono yako, mbaraka wowote utakaoupata, kwanza Mungu, kwanza Mungu, kwanza Mungu, na utaona Mungu atakavyokushangiliza.